Nakukumbusha tu wewe ambaye kwa maksudi na kukutaka sifa mbele ya wanadamu wenzako, una kawaida ya kujitapa au kuanza kujitapa gharama ya kila vazi ulilolivaa. Unajitapa kwamba hiki nimenunua kiasi fulani, hiki nimenunua kiasi fulani, hiki nimenunua kiasi fulani, jumla kiasi fulani, kwamba una uwezo wa kugharamia mavazi ya kusitiri mwili tu ya gharama kubwa kwa lengo la kujikweza. Sasa kile ambacho naweza kusema kwamba cha kwanza inabidi uelewe kwamba gharama hayo mavazi, hiyo gharama ya mavazi yote hayo ambayo umeyatumia kusitiri huo mwili wako, sawa, inabidi ujue kwamba huo mwili wenyewe ambao umetumia hizo gharama zote kuvalisha, huo mwili kwanza wenyewe umeupata bure, yani bila malipo, yani bila malipo, bila gharama yoyote, cha kwanza. Halafu na ujue kwamba huo ni mwili ambao unadumu kuliko hata hayo mavazi ambao wewe kama wewe umetumia kuuvalisha. Huo mwili ulikuwa nao, unao, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akiamua kukudhihirishia kwamba yeye ndio kila kitu, anaweza akaamua uendelee kuwa nao hata kwa kipindi fulani kirefu, hata kama unamkosea, ila tu anatafuta kukudhihirishia kwamba kile alichokupa kinadumu kuliko hivyo vitu vya ziada ambavyo wewe unaviongeza. Kiufupi, hapa huu ni ujumbe tu wa kiroho ambao nitamani ni utoe kwamba tujaribu kuchange gear kidogo, tupande kwenye level ya juu, kwamba ukiachana na mambo ya ulimwengu basi tumkumbuke pia Mungu. Tufanye yale ambayo tunaamini kwamba Mungu anayapenda na tuyatambue yale ambayo Mungu hayapendi. Tuyatambue yale ambayo Mungu hayapendi. Ukipata, jaribu kuwasaidia wenzako. Je, wote wanaoteseka ni wenye hatia? Ndi unaamini kwamba hiyo walionayo ndio hali walioandikiwa? Hapana, sio hivyo. Maisha ya mwanadamu yamejaa pandashuka nyingi na yana siri kubwa pia. Kwa hiyo, mimi ninachoweza kusema, hatukemei watu kwamba wasivae vitu vya gharama, lakini nazungumzia unapofika hadi sasa stage ya kujinadi kwamba hiki nimenunua kwa gharama kubwa, kwa kweli hiyo jambo linasikitisha sana, kwa sababu kuna watu wengi sana wanaoteseka huko. Kuna watu wengi sana wanaoteseka. Furaha yako ni ipi katika maisha? Furaha yako ni ipi? Furaha yako ni ipi? Sijajua. Mimi ninapolala najitahidi kwamba kuhakikisha kwamba kwanza nimefanya kitu cha kuokoa wengi. Hapo ndo usingizi unaweza ukaja. Kwamba yaani angalau kwanza hadi ninapoweka ubavu wangu hivi kwamba basi nimefanya kitu cha kuwaokoa wengi. Lakini kitu cha pili najitahidi kuhakikisha kwamba yani mpaka ninavolala hivi sijanyima haki ya mtu, sijapora haki ya mtu. Hakuna mtu niliyemdhulumu. Lazima utafakari, hivi nalala hivi, Mambo gani ambayo sijaweka sawa, hata katika hali ya kawaida na hata katika kiroho? Usingizi wako unakuja kwa thamani ipi? Usingizi wako unakuja kwa thamani ipi? Kuna watoto wengi sana wa mtaani wapo humo waliotokana na mwanzo mbovu wa malezi. Kuna namna wanaweza wakapewa kitu au mbinu fulani ya kuwasaidia. Wengine hapa tunashindwa, yani kidogo tulicho nacho tunasaidia watu, lakini tungepata zaidi. Yani umaskini wetu unafanya sasa hata sio wenyewe tutue hatuna furaha. Unajua mtu anaweza akakosa furaha kwa kuto kupewa. Lakini pia mtu anaweza kukosa furaha kwa kuto kutoa. Hivyo vyote vinasababisha hali ya kutokuwa na furaha. Ujumbe wangu tu ni hivyo kwamba tuwakumbuke maskini na watu wasio na makao. Huwezi jua. Huwezi jua. Mwanadamu kawaida ana kawaida ya kusahau. Ana kawaida ya kusahau alikotoka. Ana kawaida ya kusahau kwamba yeye ni binadamu tu kama binadamu wengine. Ila tu ile kujisahau ndo hiyo inakuja. Mimi nadhani labda tusijua kwamba hawa watu ambao wana tabia hiyo ya kujikweza mara wanapokuwa katika nafasi fulani ya juu au wanapokuwa na uwezo fulani wa kifedha au maarufu. Sijua, mimi nadhani kitu ulichokipata kwa jasho lako huwezi kuanza kujitapa nacho kiasi hicho. Kitu kabisa ulichopata kwa jasho lako huwezi ukawa na jeuri hiyo. Jeuri kubwa hutokana kwamba umefanikisha kufanya uovu fulani. Na manake unapofanikisha hilo, manake kuna mtu ameumia huko, au kuna mtu anaumia, kuna watu wanaumia, kwamba uwezo wako wote huo ambao watu tunakuona nao umekuja kwa gharama kubwa. Kuna watu wanaolipia gharama au kuna watu waliokwisha tayari lipia gharama. Ningetamani sana nielezee sana, lakini najua ipo siku tutapata nafasi nyingine ya kuelezea zaidi. Kikubwa tu kwamba tusijisahau kwamba haya maisha, kwamba hii dunia tunapita. Na ukisaidia watu wasiojiweza, unafikiri ni kitu gani zaidi ambacho unaweza kufanya? Kwa sababu unachoweza ukifanya ukipata watu wa kusaidia ni kumshukuru tu. Kuna kitu kingine zaidi ya shukrani atafanya nini? Hata yani kile unachoweza kufanya ni kushukuru. Ile shukrani, kila mtu na anavyoiweza kuitoa kwa uzito wake, na uzito wakati mwingine hata kwa sauti pengine usiusikie, ila rohoni hujui amekutakia nini. Lakini tu kutoa kuliko kwema, kitolewacho kiwe kamili, kwamba umetoa kitu ambacho kweli hujadhulumu kutoka kwa mtu mwingine. Tuwakumbuke maskini na watu wasiojiweza.